Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Leo nataka tujifunze jambo ambalo litatusaidia kwenye safari ya maisha. Leo tuna ndoto inasema hivi kwamba unapoota unakula nyama, ina maana hizi 10 kiroho na kibiblia unazotakiwa kutozipuuza. Kusoma kitabu cha Isaya 29:8, neno la Mungu linasema, tena itakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo, kumbe anakula, lakini aamkapo nafsi yake haina kitu, na kama mtu mwenye kiu aotapo, kumbe anakunywa, lakini aamkapo kumbe anazimia, na nafsi yake inatamani. Hivi ndivyo utakavyokuwa huo wingi wa mataifa waletao vita juu ya mlima Sayuni. Nikiwa na maana gani? Hapa anasema ni ule wingi wa mataifa. Mataifa ni watu ambao hawajamwamini Mungu, wachawi, waganga, washirikina, maadui na watu wabaya wanaotaka kukuangusha. Mlima Sayuni ni wewe, kwamba ukiona unakula lakini huna kitu, unakunywa lakini huna kitu, ni ule wingi sasa wa mataifa wanaoinua vita juu yako, ina maana wanataka kukuangusha. Kwa hiyo unapoota unakula au unakunywa, ina maana ni wingi wa mataifa unavoinuka ili kuleta vita, ili uweze kukuangusha, ili uweze kukuteketeza, ili utake kuharibu kila future ya maisha yako ambayo wewe ni mlima Sayuni. Ukisoma pia kitabu cha Yohana 10:10 anakwambia hivi, shetani yeye alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Mungu au Yesu Kristo alikuja kuleta uzima kisha tuwe nao tele. Lakini Hesabu 23:23 anakwambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini Mathayo 15:13 anakwambia kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Lakini Hesabu 12:6 anakwambia Mungu anazungumza akiwepo nabii au akiwepo mtu mwenye maono, atasema naye kupitia ndoto na maono. Lakini Ayubu 33:14 mpaka 16 Mungu anasema anazungumza na wewe mara ya kwanza hata ya pili kupitia ndoto na maono, lakini watu hawajali. Leo nataka anza kujali. Unapoona unakula ndotoni, ina maana hizi. Ndio maana kama kwenye ile neno la mwanzo la Isaya 29:8 akakwambia unaota unakula, kumbe unaamka una njaa, unaota unakunywa, unaamka una njaa. Hiyo yote inaonyesha ni vita ya mataifa itakavyoinuka juu ya wewe ambaye ni mlima Sayuni. Sasa ina maana gani? Kwa nini unaota unakula? Kuota unakula nyama ina maana hizi. Kwanza ni roho ya magonjwa inapachikwa na watu wa mataifa au wachawi, waganga, washirikina wanaotaka kuharibu future ya maisha yako, kukuletea udhaifu wa mwili, lakini kukufanya usiweze kupambana na ukate tamaa. Lakini pili, wanakuwa wanataka waibe nyota yako, wanakulisha vitu, ni kama biashara mnafanya. Kwa sababu mtu akishapata access ya kuweka kitu, labda ni dawa. Sasa wewe unaweza uone ni kama unakula nyama, lakini kuna biashara unafanya kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu hakuna kitu cha kawaida au kitu cha bure. Kumbuka hiyo nyama hujainunua, lakini kwa nini wote unalishwa ndotoni? Umelishwa na nani? Kwa nini unakula ndotoni usile kwenye ulimwengu wa kawaida? Jua hapo unafanya biashara na kupitia chakula. Hebu angalia. Tunaona pale Esau anapoteza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa kutaka chakula kwa Yakobo, chakula cha dengu. Kwa hiyo unapokula chakula kwenye ulimwengu wa roho, jua unauza utu wako, unauza haki yako ya mzaliwa wa kwanza, unauza nyota yako na maisha yako. Kwa hiyo lazima turudi kwenye maandiko, lakini twende na uhalisia wa maisha yetu. Lakini cha pili, cha tatu, jua moja kwa moja unatengenezewa uhitaji. Yaani nikiwa na maana gani? Ndio maana kwenye neno pale anakwambia ni kama unazidi bado kuhitaji. Kwa hiyo unaweza uwe na kiu ya magonjwa, uwe na kiu ya zinaa, unaweza uwe na kiu ya roho mbaya, uwe na kiu ya kutosamehe. Yaani unaweza ushangae umepachikwa kiu za ajabu kupitia kulishwa vyakula. Lakini tano, unashangaa ndoa, kazi au huduma yako inaharibiwa. Kwa hiyo unakuwa ni mpango wa adui kuharibu mahusiano, kuharibu kazi, kuharibu biashara, kuharibu huduma. Lakini sita ni kukutengenezea uwe na roho chafu. Kuna watu hawakuwa na tabia chafu, lakini baada ya kuota wanalishwalishwa, leo wana tabia chafu. Kuna mtu alikuwa si shoga, sasa ni shoga.
Alikuwa si msaganaji, sasa ni msaganaji. Alikuwa si mtu anapenda zinaa, leo anapenda zinaa. Alikuwa si mlevi, leo ni mlevi. Alikuwa si mtu anapenda madeni, leo anapenda madeni. Lakini yote yalianzia wapi? Rohoni kuna vitu alilishwa, akapachikwa tabia za kishetani, leo anateseka na kuhangaika na hizo tabia. Lakini kitu cha saba, mawazo mabaya yatakuja. Kumbuka kila mwanadamu alipewa vitu vitatu, alipewa roho, alipewa nafsi, akapewa mwili. Kwa ndani ya nafsi kuna maamuzi, kuna akili, lakini kuna hisia. Sasa unapolishwa vyakula utaanza kutengenezewa mawazo mabaya. Kwa nini? Unaweza upewe chakula cha kichawi ambacho kinakutengenezea mawazo ya kujihukumu, mawazo ya kujiona hufai, mawazo ya kuona kama wachawi wanaenda kukuua, mawazo ya kuhisi kama wewe huna thamani mbele za Mungu. Sasa mawazo hayo ni ngome inatengenezwa muda mwingine kupitia vyakula vya kichawi unavyolishwa usingizini. Lakini saba ni mawazo mabaya tumesema. Cha nane tumesema ni akili ya kupoteza. Unaanza kupotezwa akili. Kwa sababu gani? Hebu angalia, ndani ya nafsi kuna akili. Sasa unapompa access adui ya kwanza kukulisha vitu, ina maana anaweza achukue akili, na shetani anaweza kucheza na nafsi ya mtu. Sasa anapocheza na akili yako, wengine ndo hao unakuta wanaweuka, ndo hao wengine wanaishi kwa msongo wa mawazo, ndo hao wengine wana hofu isiyokwisha, ndo hao wengine unashangaa wameshapoteza mwelekeo, ubunifu umepotea, hawawezi wakawa wafanya biashara tena. Walikuwa ni watu wenye maarifa, walikuwa ni viongozi wakubwa, leo ile nguvu na kibali na hekima imeondoka. Sasa hayo yote yanaweza yaanzie ndotoni kwa kulishwa na maadui vitu vya kichawi ili waharibu maisha ya mtu. Lakini pia watatesa hisia zako na kukutengenezea hisia mbaya, hisia za kujiua. Kuna watu wengi huwa na wakochi wanakuwa na hisia za kujiua, wengine wanakuwa na tamaa za uzinzi, wengine wanakuwa na hisia mbaya, wengine wanawaza kama hawana thamani duniani. Yaani inafikia hatua unaanza kuwa sasa, chunguza unapokuwa na hisia mbaya, wenda anza kuchunguza, je, ulishawahi kuota unalishwa? Kuna wakati mambo yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho, unaona ni kawaida, lakini kuna mambo mabaya yanapachikwa kwenye maisha. Kuna wengine wanaota wanakula funza, wengine wanaota wanakula nzi, wengine wanaota wanakula mavi, wengine wanaota wanakula vitu vya ajabu. Rafiki yangu, usikubali, anza kusimama na uwe tayari kusafisha maisha yako ili adui asipate mlango wa kukuletea uchafu kwenye maisha yako. Lakini kitu cha 10, unashangaa unaanza kuibuka na kuwa na tamaa za mwili, sababu unapoota unakula, kuna possibility ya adui kupachika roho ya jini mahaba ili uanze kuwa na kiu ya zinaa, kiu ya ushoga, kiu ya usaganaji, kiu ya kupiga punyeto, kiu ya kufanya mambo ya giza, kiu ya kuiba, kiu ya kuzini, kiu ya kubaka. Sasa watu wengi tamaa za mwili tunaweza tuhisi zinakuja kawaida, lakini hapana, kuna wakati adui anachukua access na funguo za maisha yetu, anaanza kupachika kila uchafu anaojisikia. Kama jinsi unavyoweza kumfungulia Roho Mtakatifu akawa ndani yako, akakupa hekima, maarifa, busara, akakupa matunda ya rohoni, akakufanikisha na kukusawisha. Kwa hiyo shetani anapopata access kupitia vyakula na kitu chochote, ina maana atapachika vitu vibaya. Kwa sababu ukisoma Yohana 10:10, shetani yeye kazi yake ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Yesu ni kukupa uzima kisha uwe nao tele. Kwa hiyo ukiona shetani amepata access ya kukulisha, ina maana atapachika kila uchafu wote anaojisikia ili ukate tamaa, ukose mwelekeo na mwisho wa mwisho uangamie. Lakini 11 na mwisho, anaweza kutengenezea roho dhaifu. Roho dhaifu kivipi? Utapoteza nguvu ya maombi, nguvu ya sala, nguvu ya kusoma neno, nguvu ya kumpenda Mungu, nguvu ya kuamini kwamba Mungu wewe ni mtoto wake. Kwa hiyo kuna watu leo wameamua kuiasi imani, wameamua kumwasi Mungu, si kwa sababu wao walipenda, ila kuna wakati kuna mambo yalifanyika kwenye ulimwengu wa roho. Leo wamepoteza hamu, wamepoteza mwelekeo, wamepoteza tumaini na hawaamini kama Mungu yupo au hawaamini kama Mungu anaweza kuwasaidia na hawahitaji kabisa elimu ya Mungu. Sasa ukiona umefika ile level ya kuchukia elimu ya Mungu, kidogo umefika level ya kufanya mambo yanayokutenga na uwepo wa Mungu, rafiki yangu, si kawaida. Rudi kwenye misingi. Neno hili likukomboe, neno hili likuokoe. Mafundisho haya yakufanye urudie tena maisha yako.
Unachotakiwa anza kuomba rehema, Mungu akusamehe, akuhurumie ili utoke kwenye hiyo mikataba ya kishetani. Baada ya hapo, samehe wote waliokosea, usiwachukie maadui, waombee baraka. Baada ya hapo, mwambie Yesu aagize malaika wake watangulie mbele yako waweze kukuokoa na kuharibu kila kilichofanyika kwenye ulimwengu wa roho. Baada ya hapo, mshukuru Yesu, mwambie Yesu asante, mwambie Roho Mtakatifu asante kwa kunisaidia. Baada ya hapo, tamka maneno ya ushindi. Baada ya hapo, enjoy maisha na anza kumtanguliza Mungu, kusoma neno, kufunga, kukesha, kuishi maisha masafi na matakatifu. Na kupa uhakika kwa system hiyo ya maisha, utashangaa wewe ni nyota na mtu atakayeng'ara kwa jina la Yesu hapa duniani. I love you so much in Jesus mighty name. Amen. Shalom.